Asante. Kwa majina naitwa Abdul Omar Nondo, ni mwenyekiti wa Ngome Vijana chama cha ACT. Mimi nitaanzia katika wasilisho lililotolewa matamanio. Kuna nukta ziliwekwa kuhusu matamanio, ustawi, kujitolea, haki, ushirikiano na umoja. Hapa kwenye haki, natamani haki hii iondolewe kutoka kwenye matamanio hapa, iletwe kwenye misingi. Alafu pale kwenye matamanio iingizwe demokrasia. Kwa sababu huwezi kuwa na taifa ambalo linatamani alafu halitamani demokrasia. Huwezi kupata maendeleo. Na hiyo imekuwa concluded kwamba kuna causal relationship kubwa sana kati ya demokrasia na maendeleo. Kwa hiyo natamani sana hii haki itoke hapa kwenye matamanio, tuongeze demokrasia, alafu hii haki tuishushe kwenye msingi. Kwa hiyo tuwe na ustawi, kujitegemea, demokrasia, umoja na mshikamano na ushindani. Alafu huku kwenye misingi tuongeze haki. Lakini pia ninapenda kugusia pia kuhusu ajira. Basing katika sekta ya kilimo. Wamezungumza hapa kuhusu uzalishaji. Lakini natamani dira hii mwaka 2050 iangazie sana sana kuhusu kilimo. Kilimo chetu sisi ndani ya nchi hakina ufungamanisho kati ya kilimo na viwanda katika cheni ya uzalishaji wa ajira. Nitatoa mfano. Singida wanazalisha alizeti. Kwa mwaka wanazalisha tani 160,000. Lakini viwanda ambavyo vipo Singida wana kiwanda kikubwa cha Meru, viwanda vitatu na viwanda vidogo. Mahitaji ya malighafi ni tani 430,000. Kwa hiyo wanapata changamoto hapo kwamba sisi tunaenda kushoto, hatujui tunataka nini. Kwa hiyo lazima dira yetu ijibu uzalishaji wetu sambamba na mnyororo wa thamani ya uzalishaji ajira katika viwanda. Tunaangalia viwanda katika upatikanaji wa kodi tu, hatuangalii kama uzalishaji wa ajira. Kijambo lingine ni kuhusu katiba. Jamani, ni muhimu sana. Katiba ndiyo msingi mkubwa sana utakao kuja kuleta maendeleo haya tunayozungumza kuwa katika stable. Katiba italeta institutional framework, italeta utaasisi. Katiba italeta utawala wa sheria. Tumeona tumepata viongozi ambao walikuwa wanafanya maamuzi arbitrary decisions, kufanya mpaka investors kukimbia nchi. Tuweke misingi imara ambayo itakuja kuletea uchumi kukua na kila kitu na check and balance. Kwa hiyo ni muhimu sana hili likaangaliwa.
Malizia, dakika zako zimekwisha.
Lakini namalizia mwisho kuhusu kuongezeka kwa shughuli zisizo rasmi. Kwa mujibu wa takwimu, shughuli zisizo rasmi zimeongezeka kutoka 10% mwaka 2006 mpaka asilimia 59.9 mwaka 2022.
Nimekuongezea sekunde 30.
Tafsiri yake ni nini?
Nimekuongezea, umeshapita muda, nimekuongezea sekunde 30.
Okay, asante. Tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake ni kwamba sisi kukua kwa shughuli zisizo rasmi, tafsiri yake tuna uchumi ambao hauzalishi ajira rasmi, tuna uchumi hakuna uwezeshwaji kwa hizi sekta ambazo sio rasmi. Kwa natamani sisi dira yetu hii ya mwaka 2050 ijibu namna gani sasa tutapunguza sekta zisizo rasmi, kuwarasimisha waje kwenye sekta rasmi kwa kuwapa mitaji, uwezeshaji, ili tusiwe na informal sectors percent kubwa sana kuliko formal sectors.
Asante sana. Pointi nzuri sana. Asante sana. Urasimishaji tumeichukua. Niende pale kwa mzee wangu, alafu pale nyuma, alafu nitarudi kwako.